Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalam ala an-nabiyyi al-ummi alladhi unzila alayhi al-Qur'an wa kana masdar al-ilmi wan-nuri wal-hidayah wa khayra ma dama az-zaman wa ba'd. Ayuha al-mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wa ta'atihi, والدليل على ذلك قوله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kila inapobadilika tarehe, unapobadilika mwezi na siku zake, inapobadilika miaka, mimi na wewe tunakuwepo. Lakini pia unapoingia usiku na mchana, mimi na wewe tunakuwepo. Kwa neema hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia itakuja kugeuka siku moja, zitabadilika siku na tarehe na nyakati, miezi pamoja na miaka yake, itabadilika usiku na mchana, mimi na wewe tusikuwepo. Katika hali hii ya kuwepo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika hali ambayo tutakuja kuwa si wenye kuwepo, lazima nayo tuifikirie na kuifanyia kazi. Lakini pia tunaendelea kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ameishi takriban miaka 63, ameitumia vyema katika kuitengeneza dunia na akhira yake. Akaishi hivyo akishirikiana na maswahaba zake bega kwa bega, maswahaba ambao walikuwa tayari kufa, kufilisika kwa namna yoyote ile, ili mradi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakwenda mbele. Nichukue nafasi hii ya kuwahusia kwa sababu hakuna maneno mazuri watakayoambiana waja maeneo kama haya zaidi ya kuhusiana na mimi niwahusie, lakini pia nihusie nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi hivyo mpaka pale utakapofika muda na wakati mimi na wewe tukatoweka, basi tuweze kutoweka katika hali ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unwanul khutba afdalu nasi. Tutaishi na mazungumzo yetu kwa uchache, na ndiyo anwani ya hutuba yetu, mtu bora. Leo tunamzungumzia mtu bora. Unaweza ukafikiria mtu bora ni nani? Ni yule ambaye labda ana umbo zuri. Unaweza ukafikiria hivyo. Mtu bora ni yule ambaye mwenye kipato kikubwa, anaishi katika mazingira mazuri, huyo ndo mtu bora. Unaweza ukafikiria hivyo. Lakini mtu bora unaweza ukafikiria yule ambaye ana ilmu ya jambo fulani, huyo ni mtu bora. Inawezekana ikawa hivyo, lakini yupo aliye bora zaidi, na ndiyo unwani ya hutuba yetu. Na ili uweze kuwa bora, na ukiwa bora kuna kitu kinaongezeka. Kama vile mtu anaitwa Muislamu, lakini kuna siku anaitwa mu'min.
Kuna Muislamu na kuna mu'min. Ili uwe mu'min lazima uwe Muislamu, na ili uwe bora kuna vitu watakiwa uvifanye, na ukishakuwa bora kuna kiwango unachofika, na si kingine ni ucha Mungu. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, mtu bora ni yule aliye mcha Mungu. Tuishi na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, azhadu nnas man lam yansa alqabra walbila wa athara ma yabqa ala ma yafna. Huyo ndo mtu bora. Wataraka afdala zinati dunya, huyo ndo mtu bora. Azhadu nnas, mtu aliye bora aliyemchaa Mungu. Man lam yansa alqabra walbila, haipiti sekunde, haipiti dakika, hawezi kulisahau kaburi. Huyu ndo mtu aliye bora. Leo trafiki, kitendo cha trafiki kuwa barabarani na dereva wanaishi hivyo, wanajua barabara zote hizi kuna trafiki. Kwa kitendo cha kujua kwamba kuna trafiki, kuna sheria, inamsaidia kujizuia kuvunja sheria. Lakini pia mimi na wewe, kuna vitu tunatamani tuvifanye, lakini tunashindwa kuvifanya kwa sababu ya sheria. Unaogopa, nikifanya hivi basi sheria itachukua mkondo wake. Ili tuweze kuwa bora, ili tuweze kuwa bora tukiwa wenye kulikumbuka kaburi, hisia zako, fikra zako, ukawa unaliona kaburi, itakufanya kuwa bora kwa kuto kuvunja sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wanafunzi wanapokuwa shuleni wanashindwa kuvunja sheria kwa sababu waalimu wapo. Tukivunja sheria, walimu watatuadhibu, watachukua kanuni mbalimbali. Unapotembea na kaburi likiwa mfukoni, ukiwa unatembea fikra zako unalifikiria kaburi, utakuwa mwema, utakuwa mtu bora. Ndio akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, azhadu nnas man lam yansa alqabra walbila, aliye bora katika watu, mcha Mungu wa watu ni yule ambaye hawezi kulisahau kaburi na wala hawezi kusahau namna siku moja atakuja kuoza. Ukifikiria mimi iko siku nitatiwa katika kaburi, iko siku nitakuja kuoza, huwezi kuwa mnafiki wewe, huwezi kuwa mchawi, huwezi kuwa kibaka, huwezi kuwa mzinifu, huwezi kuwa tapeli. Kwa nini huwezi? Unafikiria iko siku nitakuja kuoza, iko siku nitakuja kutiwa katika kaburi. Ukivifikiria vitu viwili hivi vitakusaidia, vitakusaidia. Yupo kijana mmoja alienda kuiba katika nyumba moja, baada ya njaa, baada ya dhiki. Alipoingia katika ile nyumba akakuta fedha mule ndani, Akakuta chakula mule ndani, lakini kabla hakuchukua zile fedha, zikaja fikra, akawa naliona kaburi. Kitendo kile cha kuliona kaburi, kufikiria, hakuiba kile chakula, hakuchukua zile fedha, akafikiria, iko siku nitakuja kutiwa katika kaburi mimi, na iko siku nitakuja kuoza. Allah subhanahu wa ta'ala nitamwambia nini? Man lam yansa alqabra walbila wa taraka afdala zinati dunya wa athara ma yabqa ala ma yafna thumma yauda ghada min ayamihi wa adda nafsahu fil mauta. Ukilifikiria kaburi, ukifikiria kuja kuoza, utakuja kuacha kila kilichokuwa bora katika dunia. Wataraka afdala zinati dunia, utakuja kuacha. Leo mtu anaweza akapoteza milioni 1 kwa ajili ya kujenga choo. Anajenga choo milioni 1, milioni 2, choo cha kimaskini cha milioni 1, milioni 2, lakini kuna watu wanajenga vyoo vya thamani kubwa, anapoteza milioni 3 kwa ajili ya choo cha kisasa kabisa. Anafanya vile kwa ajili ya vitu viwili, kwa ajili ya kinyesi na mkojo. Kinyesi tu na mkojo. Anataka anye sehemu iliyokuwa nzuri, anataka akojoe sehemu iliyokuwa nzuri, ameiwekea maandalizi sehemu hiyo milioni 3, choo tu, lakini anashindwa kuwekea umwili walbila. Iko siku mwili huu utakuja kuoza. Unaoza wapi? Kuna siku atakuja kutiwa katika kaburi. Kaburi lipi? Anashindwa kuweka milioni 1 kwa ajili ya kaburi lake, kwa ajili ya mwili wake. Aliye bora ni yule ambaye alisahau kaburi, wala asahau kwamba iko siku moja atakuja kuoza, na wala atolei macho mapambo ya kidunia. Wa athara ma yabqa ala ma yafna, upenda sana ujiwekeza ushikamana na kile ambacho kinachobakia. Walal akhiratu khairun wa abqa. Anatoa kwa ajili ya kesho, anatoa, anatumia nguvu yake kwa ajili ya kesho. Ala ma yafna, yeye ashughuliki na hivi vitu vinavyoteketea katika maisha ya kidunia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala anifanye mimi pamoja na wewe tuwe watu bora, watu ambao watakaoishi kwa kulifikiria kaburi na kufikiria siku moja watakuja kuoza. Bismillahi rahmani rahim. Wal asr innal insana lafi khusr ila alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Thumma salatu wassalam ala hadha an-nabiyil kiram Muhammadun ibni Abdillah salawatullahi alayhi wa salamuhu wa ala alihi wa ashabihi alladhina bitamassaka shari'ata salihin, amma ba'd. Ayuha almu'minun, Usikum wa nafsi bitaqwallah maratan ukhra. Tukikamilisha hutuba yetu ya pili, anwani yetu mtu bora. Leo imefika hatua unashindwa kufanya baadhi ya vitu kwa kumwogopa mkeo, lakini pia unashindwa kufanya baadhi ya vitu kwa kumwogopa mumeo. Muda mwingine inakujia hali ya kumwogopa mkeo au mumeo ukiwa barabarani, njiani, hisia kama vile mke unamuona, zinakuja hisia kama vile mume ananiona. Kwa hisia hizo inakusaidia wewe kuto kuvunja ndoa yako. Tukiwa tunaishi katika mtindo huo wa kulifikiria kaburi kwa mtindo huo, na ukafikiria iko siku nitakuja kuoza kwa mtindo huo, itakusaidia kuwa mtu bora, itakusaidia. Ukishika pombe unaliona kaburi, ukishika bange unaliona kaburi, ukitaka kumtapeli mtu unaliona kaburi. Unakuwa mtu bora, mtu bora. Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna likulli sa'in ghaya wa ghayatu ibn al-adama al-maut fa alaykum bidhikrillah fa innahu yusahilukum wa yuraghibukum fil akhirah. Inna likulli sa'in ghaya, kila anayekwenda mwendo hufika ukingo, hufika mwisho. Kila jambo lina mwisho. Wa ghayatu ibn al-adam al-maut, lakini mwisho wa mwanadamu ni kifo. Mwisho wa mwanadamu ni kifo. Mwisho wa mwanadamu ni kifo. Ukiwa unatembea na hisia hizo na fikra hizo, itakusaidia kuwa mtu bora. Hautomtia mtu changa, hautofanya maasia. Kama nilivyosema, dereva anapokuwa njiani anahisi naweza nikamwona trafiki, anakuwa makini katika udereva wake. Mwanafunzi pia anapokuwa darasani anakuwa makini, mwalimu yupo. Hata wewe ukiwa katika kiwandani, ukiwa katika ofisi unahisi bosi, utendaji wako wa kazi unakuwa mahiri kabisa. Kwa nini? Unahisi bosi ananiona. Ukiwa unalifikiria kwa mtindo huo kaburi, na ukiwa unafikiria kwamba iko siku mimi nitakuja kuoza, itakusaidia kuja kuwa mtu bora, itakusaidia. Utafanya mema, utayafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyaridhia. Lakini kaburi ukilifikiria katika njia za kawaida huwezi ukajizuia. Nimalize Saidina Uthman kitu kidogo tu. Saidina Uthman ibn Affan akipita katika makaburi alikuwa anasimama analia, alikuwa analia. Mtu ambaye katika wale asharatu mubashara fil janna yumo, annahu kana idha mara ala qabri waqafa wa yabki. Akaulizwa, mbona unapoliona kaburi huwa unalia? Aliongea maneno, alitiririka. Nichukue neno moja tu la mwisho, alisema wa in kuntu fil qabri lam yakun ma'iya ahadun falidhalika abki.
Nitakapotiwa ndani ya kaburi sitokuwa na mtu yoyote mie, nitakuwa peke yangu ndani ya kaburi, na hiyo ndio sababu inaonifanya mimi kulia. Haikupita sekunde, Sayyidina Uthman ibn Affan akaiacha ipite. Alikuwa anajichunga, walikuwa wanajichunga. Kwa nini? Walikuwa wanaishi wakifikiria kaburi. Ili tuwe watu bora, lazima tulifikirie kaburi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayatie nuru makaburi ya mashekhe zetu, ayatie nuru makaburi ya wazazi wetu, ayatie nuru makaburi ya maustadhi wetu, atie nuru makaburi ya familia zetu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma barik ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma al-khulafai al-arba'ati al-kirami humati al-islami al-khalifatu Abi Bakri Siddiq wa amirul mu'minin Umar ibn Khattab wa sayyiduna Uthman ibn Affan wa faris al-mashariki wal magharibi sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lana wal walidin wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka as-sami'u du'ana ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.